E bwana, mambo vipi? I hope uko poa. Na leo kwenye Sanuka na Viwanjani ama kwenye Sanuka na Entertainment, tupo kwenye ulimwengu wa Bongo Flava tukiwa tunamzungumzia Bwana King Ali Kiba akiwa na msichana mlimbwende, msichana ambaye kwa sasa hivi ametrendi sana kutokana na vituko vyake vya hapa na pale. Namzungumzia Niffer. Niffer ni mdada mfanyabiashara, lakini pia ni mtu maarufu kidogo kwa kibongobongo. Sasa ametrendi kidogo kuonekana na Ali Kiba wakiwa photoshoot, wanafanya mambo ya video na nini na picha and stuff like that. Sasa swali la wanazengo ni kwamba je, kuna chochote ambacho kinaendelea baina ya Niffer na Ali Kiba? Issue ni kwamba Ali Kiba na foundation yake yeye na Samatta ambayo wana foundation ya kusaidia watoto njiti, watoto ambao wanaozaliwa kwenye kilo chache. So Niffer ameamua kushiriki kwenye foundation hiyo, na sababu ya kushiriki ni kwamba Niffer ana duka la vifaa ama duka la mambo ya decoration na nini and stuff like that. So katika duka lake pia zitakuwa zinapatikana t-shirt ambazo za Team Kiba na Team Samatta, na lengo ni kuhakikisha watoto wenye uhitaji wanapata mahitaji yao. Ila kitu ambacho cha kushangaza na cha kushtusha ni kwamba Ali Kiba ameonekana na bastola akiwa studio, kitu ambacho Ali Kiba tukumzoea hivyo. Na ukiangalia kama t-shirt yake ameifungua, ameikudua hivi makusudi ili mali tuone bastola yake. Swali, je, amefanya makusudi Ali Kiba kutaka kuionyesha kwamba anamiliki bastola au ni bahati mbaya imetokea akiwa kwenye location? Nadhani unaiona hapo kiunoni kuna pisto ambayo ipo Ali Kiba inaonekana kwenye kiuno chake. Sasa tupia komenti zako, kwa sababu hatujamzoea Ali Kiba kwenye moment kama hizo, hatujamzoea Ali Kiba kwenye situation kama hizo. Mambo hayo tumeyazoea kwa wasanii wengine, lakini kwa Ali Kiba leo tunaona live bastola ikiwa inaonekana kwenye kiuno chake. Na huyo ni dada yetu Niffer ambaye ni mfanyabiashara sasa hivi anatembea worldwide, nadhani anaenda Uturuki, anaenda wapi kuchukua bidhaa. So wapenzi, ni issue tu ya kufanya mambo mengine yaendelee and stuff like that. Lakini shusha komenti zako hapo, niambie Ali Kiba alichokifanya amefanya kwa makusudi ama amefanya kwa bahati mbaya. Hii ni Sanuka Media, na kama bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sanuka Media.